Tunasema asante sana kwa média zote zenye zilikubali wito kwa gisi tuliwaita tuongee concernant ma planification zetu vis-à-vis na hii ma élection yenye iko hapa mbele yetu ya nani ya Baraka Flava. Bon, na premièrement kwanza ndaprésenter comité yetu ya nani ya ticket numéro 2 mwii manani ma élection ya Baraka Flava. Mie mwenye niko hapa ni Smalto Mzee Babazi Fred, niko candidat président mumanani munani yetu ya Baraka Flava. Hapa tuko na Espoir Malumbe ni secrétaire, na hapa tuko na nani Mashinki producteur ni chargé na suivi, na hapa tuko na Razi nani chargé na suivi, na tuko na kiongozi Silva naye ni nani ni secrétaire. En fait tutakuwa na mambo kidogo ya kuongea. Mimi napase kwanza parole kwa Opo Malombe, atakuwa na kidogo ya kuongea, kisha tutaendelesha mada.
Shukurani sana President kwa kutupatia kauli na shukurani kwa media zetu zote zenye zilikubali mwito wa kwetu kukuja tusumulie, tuoneshe vision za kwetu na objectif zetu par rapport na nafasi yenye tuko tunatarajia tunagombea. Kwanza sisi ni vijana hapa Baraka, tunaelewa sana mambo ya art, mambo ya art mu diversité yote. Tulishafanya maprojet za mingi hapa kwetu Baraka na mu territoire ya Fizi en général. Tulishafanya zingine maprojet ku province Bukavu na Kinshasa. Alors kwa sasa gisi tuko hapa, tulipenda tukamate wakati ya kutumikia hapa kwetu. Objectif ya kwetu ni kuboresha hali ya wasanii, hali ya waartiste wote wenyewe wanaongozwa na Baraka Flava hapa kwetu Baraka. Kwa hiyo tunawaomba watu wote, wasanii, waelekteri wote, watu wote wenyewe watashiriki kwa vote, watupatie hiyo kura, itakuwa ya maana sana, sababu tuko na vision ya kupandisha kwetu, ya kutumikia kwetu na ya kuongoza vizuri. Tuko na maprojet za mingi za kufanya, promotion ya baartiste, promotion ya maart zote tofauti, soutien ya wasanii wetu hapa wa sinema, wa muziki na kadhalika. Na hiyo ni kitu ambacho tunatia focus sana. Tuliangalia siku za mingi art ya kwetu ilikuwa iko chini, wajene wengi iko na matala hapa kwetu, lakini production njo shida, management ni shida. Alors tuko na projet ya kufanya kwanza kitu kenye kitasaidia wasanii hapa. Projet ya kwanza tuko nayo ni ya kufanya studio. Tutafanya studio hapa kwetu Baraka, tutainstalle hapa isaidie wasanii ile kuwa natoka kwenda fanyia mziki Uvira, Burundi, kurekodi kule, na waza itakuwa vema tuweke studio hapa isaidie promotion ya wasanii wetu hapa. Haitakuwa ngambo ya mziki tu na ngambo ya sinema pia na art zingine zenye ziko zinatembea hapa kwetu Baraka. Tala zote zile dance tutasapoti na tutasaidia. Na waza watu wote uko temwe hapa, tulifanya hapa resama festival ya Amani, ni mie njo nilikuwa mwakilishi, ni mimi njo nilifanya ile festival hapa kwetu, nilisaidiwa na mzee Smalto Babazi na bajene ba mingi bali participer na profite kutoa shukurani kwa support ya wasanii pia kukuwa naungana na sisi na kukuwa nasaidiana kwenye makazi. Mzee Smalto ni mtu mwenye naye alikuwa alishafanya maprojet za mingi mbele, alifanya mapromotion za mashow hapa na waza watu wote wanayua. Alors shie tuko watu wenye tuko na experience sana mdomaine, na hiyo experience yetu yenye tuko nayo Njo inafanya sana tugombee hii fasi tusaidie sanaa Baraka Flavor art yote hapa kwetu Baraka. Naona sitakuwa mrefu sana, niko na wenzangu nao wanaweza toa neno moja mbili kwa dakika fupi. Karibu.
Bo, sawa sawa. Mi nadhani tunaweza patia Seke Silva naye neno ya kuongea kidogo, na kwa msa njo tuendelee na vingine.
Okay. Kule kwa mastope.
Eh? Hapana, sisi vinamishiwaka tu manani basi mpaka unafaa stope Juma J. Ah, Juma. Haiko sinema.
Haiko sinema, haiko sinema.
Haiko sinema. Inamishiwaka tu normal.
Ingia deja deja.
Kwanza nashukuru mzee baba Smato comme le président. Mimi kivyangu na kufatana na uzoefu wangu wa kazi ya sinema na kazi ya art kwa ujumla, nitakuwa na neno nataka niambie wasanii wote, bastare yote ya Baraka. Hii ni vision donc hii tunaita occasion à ne pas rater. Kuchagula hii comité, c'est une occasion à ne pas rater. Nasema pourquoi vision zeziko kumeza kwa sasa ya hii comité iko hapa ni vision zenye avec zitakuwa zile banaitaka asemake bongo. Mi nanza ita Smato asemake bongo, na nadhani tulipata maintervention ya mingi, ni kusema kama sinema na art ni vitu inalomba, donc inalomba kufikiria zaidi juu ya kupromouvoir les talents, na tuko na mambo mingi, maprojet ni ya mingi ya kuleta bastare wa mingi waigizaji kufanya, donc kufanya macollabo. Donc bon, nisiseme vile niko nawaza ni vya mingi. Bref, na interpeller les stars ya Fizi Baraka, tuangalie mbele, tuangalie mbele, développement iko wapi? Ile ndio naweza sema, parce que maeffets sitazirudilia mie tena kwa maeffets, parce que maeffets nadhani balisha sema juu ya maeffets zishafanyika. Mie seulement nasema il faut sasa tuende tupande niveau. Kazi ni kupanda niveau, kazi haiko kuishia pale kwetuko tunawaza. Donc il faut tupande niveau. Ile njo ningeambia bastari yote kwa ujumla, na aussi naweza kusema les stars, tunalomba sauti zenu, mavoix zenu, parce que zitatufaire, zitatuconvaincre kwa ile idée tuko nayo tupate kuitimiza d'ensemble. Ile njo ningepasha sema kufatana na hii habari ya leo. Vraiment les stars, tuelewe tuko emo, tuko munini. Ok, merci. Tuache fanatisme parce que batu bamingi biko mu habari za fanatisme, na ile fanatisme siku yote inaharibishaka. Tuangalie seulement occasion iko wapi na wapi tunaweza réussir makope tuko na mimi nadhani tuko na souci moya, souci yetu ni développement ya talent ya jeunesse ya territoire, en même temps ya ville ya Baraka. Pour gagner ni kuchagula mzuri ndio tunaweza kufanya tuna gagner ile mambo yenye tuko nayo besoin ya développement. Merci. Merci le président.
Bo, mimi nadhani wenzangu walishaongea vimoya venye walishaongea, na mie ndakuwa na kidogo ya kugusia concernant venye walisema. Mimi nadhani mnajua à quel point Vingapi venye tushakafanya juu ya art yetu ya Baraka na Fizi kwa ujumla. Maévénements tushazifanya za mingi, mafestival, maaward, mashow tofauti tofauti, maconcert nini, vyote tushakavifanya. Alors mimi nadhani mkubwa Ope ashabambia projet ya kwanza yenye iko ni ya kufanya studio moderne kwanza yenye itakuwa iko pale uniquement juu ya kupromouvoir matalents yetu ya baartiste. Na kitu ya pili tulijiconvenir tukasema kama Baraka Flava kila mwaka tunapaswa kuwa na award yetu ya kabambi yenye tunapaswa kuwa tunaifanya ile antuka iko signé. Kuanzia hii mwaka kama mnatupatia makura, Baraka Flava Décembre chaque le 25 ni date yenye tunapaswa kuwa tunayua, inapaswa kuwa nani, ni cérémonie ya remise de trophée award ya Baraka Flava. Ile kwanza ni ingine yenye ko pale, ni promesse yenye tunatia iko pale, ni projet yenye ilishakuwa pale. En plus de cela, kitu ingine nilikiona ni kama naleta ba artiste hapa, wanakuya wanafanya événement benye iko na majina. Tulikia ikala chini na comité staff tukasema hapana, prochainement tunatanza kuwa nafanya maclose musazi yenye iko tofauti. Kila artiste wote mwenye anapaswa kuwa nakuya hapa wa kutoka nje anafika hapa anapaswa kuwa anafanya ma collaboration na artiste yetu ya hapa, inatupermettre nini? Kuvendre visibilité ya artiste yetu na kuvendre matalents zabo. Donc pour dire que tuko na mabitu ya mingi yenye tuko tunaplanifier, mais c'est à vous ya kunani ya kutupatia ile nafasi ya kutuonesha nini yenye tunakuwa tuko tunaplanifier. Na kitu ingine yenye nilitaka kugusia ni kusema kama basanii tunapaswa kuwa tunaangalia mbali, juu hakuna kitu kibaya sa vile kupoteza muda. Kitu yenye natumaka basanii mingi balifanya muziki kisha mwisho wa siku bakachoka bakaacha. Inakuwa ni ile alikuwa anafanya kitu mais alikuwa hayui make, mimi naweza sema sa vile ya etete, una comprendre fulani aliimba muziki, acha na mimi niende imba. Hapana, vile muziki iko kazi, na kama unayua kama muziki ni kazi, sie sasa tuko pale kuwatafutia manjia na kuwaonesha koma unapaswa pita hivi, unapaswa fanya hivi, tufikie kesho ile muziki yenye uko nafanya ianze kukulipa, na kesho kesho yake hapa tutakuwa na mabadiliko ya mingi sana. Alors ndio ile utuunge mkono. Mimi nadhani kuna bakia siku ngapi tu hapa, le 13 tutakuwa na nani na nani na vote. Na kingine kenye niko napenda ni nani niseme, mimi nakisema hapa wazi juu tuko ku media na nani ya Baraka Flava itaipata vile wanasimamia ile commission nani ya vote, ba éclaircir, ba identifier qui sont les votants. En tout cas ile kitu ba éclaircir, batuoneshe ebane nani ndo wanasemaka nini manani banani venye biko éligible juu ya vya ndio babiweke wazi, babiweke clear. En tout cas banani ndio ba électeur, voilà, baweke kila kitu wazi. Shie tuko hapa juu ya développement ya mwingine yetu, développement ya art yetu, développement ya muziki yetu, na shie iendelee, talents za artiste yetu zikuwe visible. Zamani hapa kulikuwa kuna kwa manani maconcert za artiste locaux hapa zilikuwa inafanyika, mais alikuwa kitena wakati ba Mr Jibu, banani ba Willy Nunda, ba Johnson balikuwa nafanya ma événement hapa, mais bila alikuwa kitena. Unaweza pita hata hapa maquartier, maédition kuna piga ma muziki, mais hautasikia œuvre ya hapa kwetu iko inapita hata kwa maédition na manganda ba DJ ba nini, même hata kwa radio ale kwa. Alors ile vitu yote tunapaswa ikalia chini, tunafanya dynamique moja yenye iko nguvu na kutakuwa différence yenye itakuwa. Alors mie neno wangu ya mwisho ni kusema kama mtuunge mkono wote wenye watatuunga mkono hawatakuwa déçus. Juu après hapa ndio tutaanza kuwaonyesha sasa nini yenye tuko tunapangilia juu ya nani yetu ya Baraka Flava. Asante sana.
Asante sana. Asante sana mzee Smalto Babazi, kandideti namba 2 kwenye uchaguzi wa Baraka Flava ambao umeandaliwa. Smalto mzee Babazi, Waandishi wa habari wanajiuliza swali moja, utawezaje kuongoza wasanii ambao ni wakosa adabu, ambao wanapigaga watangazaji na kuwatukana kuwafuata mpaka makwao?
Sikiliza, sikiliza, nilianza kuwaongoza kabla sijakuwa hivi vyote vya kugombea kukuwa rais. Donc kuwaongoza sio vigeni kwangu, nimeanza kuwaongoza depuis nyuma sana.
Lakini media za Baraka ziko na hofu sana, wasanii wanapigaka watangazaji.
Ile ni kawaida.
Kawaida.
Partout ba artiste vinatokeaka, ina dépendre na gisi wewe unamukuia msanii. Ni kawaida, ausikiaki bakofi banapigaka banani makofi. Au yabisikiaka? Banapigaka makofi. C'est tout à fait normal. Ina dépendre na gisi wewe ulimukuya, ulikujaje.
Asante sana. Kwenye meza yako ya kamati tunamuona mtu wa Baraka Movie. Tangu lini Baraka Flavor na Baraka Movie vikawa pamoja? Yaani unataka kutuambia kwamba wasanii wa Baraka Movie nao wanaruhusiwa kufanya uchaguzi kwenye Baraka Flavor?
Premièrement, kwanza kitu tunapaswa tuona mu confusion huko watu wenye abaelewi. Movie wewe Yesu uko artiste wewe. Movie manake ya video, eh? Film ni manake ya film, si mnakoka audio na mko na visual.
Lakini kuna kamati ya Baraka Movie.
Audio manake ya audio si manake si ndo muziki. Muziki ni si ni sonorisation. Pour dire que nani nini video iko amo muziki.
Lakini kwa interview yenye tulifanya juzi Tukutane TV ulisema kwamba wanastahili kuchagua ni artiste chanteur na badanseur. Baraka Movie haiko eligible.
Au kuniuliza ile kesho na mie siwezi jibia juu mie siko mu conseil ya nani ya venye biko bana présenter ya venye banasimamia uchaguzi. Ebo ndo bakuuliza hiyo question.
Jury
Ebo ndo bakuuliza, na ndo maana nilisema batu éclaircir banani venye biko éligible kuvoter. Haiko mie ndo mimi napaswa vifanye. Ebo ndo na babiweke clear, babiweke wazi.
Tunabakia na une semaine juu tufanye uchaguzi. Mpaka sasa hii ungali unasema maneno kama na hayo, we kama president numero 2 kwenye uchaguzi wenye huko na kuja, yaani kama unaandaa fujo kuliko kuandaa uchaguzi.
Mimi kuandaa fujo juu ya maneno gani?
Unaandaa fujo kwa sababu haujajua wanani wewe watakuchagua mpaka sasa.
No, ba éclaircir, batuweke wazi juu couches ziko za mingi. Kuko hata ma publication zenye nilifata walikuwa wanasema zamani nani Katanga na Kalunja ilikuwa watu ya kwa mu ville ya Baraka. Mais vote Katanga na Kalunja iko mu ville ya Baraka, bote batavote. Alors sawa, hakuna shida. Ebo sasa Baraka Flavor be wanasimamia commission ndo wanapaswa définir bile vyote. Sunene kosa vile Mkongo, eh? Tunataka kuwa vote. Murundi ana droit ya kuvote. Mais Murundi anaweza kuwa alikutaniwa Mkongo alinani mais ana droit ya kuvote. Abimconcerne. Donc pour dire que nabo batuweke wazi. Est-ce que ba gospel batavote? Eh? Est-ce que ba makwaya batavote? Vote ni ba musicien banaimbaka. Una comprendre? Batuweke wazi. Ba maelo batavote. Vyote batuweke wazi, batu ba makaraoke tunakuwaka nabo batu make batuoneshe kila kitu wazi. Kesho kesho yake sasa mnakuwa kusale binaanza kwe aba bataingia aba havitakuwa na sens.
Mimi naona cha maana kabla hujaita waandishi wa habari ungeenda kuuliza kamati ya uchaguzi ya maandalizi ili wewe ndio uje utuambie mambo yaliyo sahihi.
Mimi nabisema wazi. Mie mweye ndo muko ba médiateur ya vyote. Juu mimi nisikia onekana niko na fulani tuko tunaongea baanze sema wewe tuna benye tuko oh photo alikuwa na ba fulani. Oh kaptika alikuwa anaongea na fulani, mimi sipendi. Mweye mko ba médiateur. Nabo hii message itafika, nabo batarépondre na batarépondre nabo officiellement. Vile vitatusaidia.
Tunaruhusiwa media kufika kwenye uchaguzi, maana tunahofia usalama wetu wa kupigwa.
A media kufika c'est tout à fait normal. Utazuia media jwani? Media kuna problème gani? Hapana. Media inapaswa fika normalement.
Vyenye ulitoka kusema kuhusiana na programu zenye utafanya ni vitu vyenye viko deja Baraka. Unasema kwamba utasaidia wasanii kukuwa na studio, studio ziko Baraka.
Studio professionnel. Nilifaka studio unayua.
Unasema kwamba utasaidia,
Nilikuwa na studio sikili unayua.
sijamaliza.
Mais tunamwambia tutafanya studio yenye ko professionnel.
professionnel, pas homme studio, studio professionnel
Kuko différence ya studio, eh? Studio na studio hapana studio yenye kwa muhimu na ndio maana ni ma blanketi mnapika ma blanketi.
ya nyumbani,
Hapana studio artiste anaimba mnatoka machenga machenga, hapana. Tuko hapo studio professionnel, je dis bien professionnel.
professionnel.
Asante sana, nilikuwa sijamalizia swali yangu. Ulisema kwamba utafungula hiyo studio professionnel.
Studio professionnel déjà zishakuwa Baraka, kushatoka ba DJ ba kote yote presque ma province juu ya kuya kuproduire Baraka, mais muziki ya Baraka ya nyanguka mpaka sasa hatuya kuelewa ni namna gani unataka unyangue muziki wa Baraka Flavor.
Mziki kwanza tulibambia kwanza shie tutafaire vendre visibilité ya maœuvre ya artiste yetu. Ile ndo kitu elema kwanza yenye iko nani ya kabambi, kuvendre kwanza visibilité ya maœuvre ya artiste yetu. Huko basanii yetu hapa bale benye banavumaka haiko aseme ndio biko na matala kushinda benye tuko nao. Mais ni question ya kuvendre muziki inafikia wapi? Unaweza imba na watu watano ndio wataisikia, wewe peko unakuwa naipiga mbele mwako utaenda wapi?
Nawaza ndugu, naweza kuongezea kidogo pale kusema tutafanya nini juu ya kupandisha muziki hapa.
Asante.
Nawaza tutafanya kitu ya kwanza, tutafanya platform. Tutafanya platform ya wasanii wote wa hapa. Hiyo platform tutafanya itakuwa ni kusaidia wasanii. Naona wasanii wengi wako limité, wanaweza fanya muziki, wanatosha, wanafanya muziki inashinda kutembea. Alors sisi tutafanya platform ya kuwa nasaidia wasanii publication ya ma œuvre za kwao. Itakuwa inasaidia muziki zao zinakuwa zinatembea zaidi, zinasikilikana. Kitu cha pili, tutafanya politiki yetu. Politiki tuko nayo itakuwa kuunganisha wasanii wa hapa na wasanii wengine wa nje, sababu muziki ukiona sasa vile politiki ya Diamond Platnumz. Diamond kama alitoka Tanzania, ilikuwa ndio politiki yake ya featuring. Anapiga na wasanii wengi wa Nigeria, anapiga wa Kongo,
Voilà.
Aussi show za bure Tanzania.
ilimsaidia sana, ilimsaidia sana kutoka. Alors shi tutakuwa kama ni kilalo ya wasanii wa fasi nyingine na wasanii wetu wa hapa, kukuwa nafanya ile ma connection kuwasaidia kutoka na kupanda.
Asante sana mtu wa Baraka Movie. Baraka Movie imeshindana kabisa, hata kwenye media haijawahi kuonekana. Unakuja kwenye Baraka Flavor, unatumaini kwamba huko ndio utakuja kuinua Baraka Flavor, wakati Baraka Movie imeshindana huko.
Vizuri sana. Unajua kupandisha movie au art ni kitu ambacho hata watangazaji, nataka nitoe kitu kidogo ambacho kanasumbua. Art ni moja. Nikisema movie nasema music, ni kitu kimoja.
Lakini Baraka sio moja, kuna Baraka Movie na Baraka Flavor.
Tafadhali, tafadhali nisikilize. Umemfuata kiongozi amesema kuna siasa ya kufanya platform, yani umoja. Sawa, ni kwamba tumeenda kugundua siri fulani ambazo zinajificha. Ni siri gani? Siri ni kwamba mziki pamoja na video zetu zinakuwa haziendi kwa sababu kunakuwa matatizo magumu ya kutokuelewa art ni kitu gani au sanaa ni kitu gani. Ndio maana tumeamua kusema inabidi tuwe pamoja kama walivyo Tanzania pamoja. Alafu baada ya hapo inabidi sasa kuwe collaboration kati ya Baraka au Fizi na pale Tanzania. Kukawa hivyo, na hamini kuanzia video au sinema pamoja na muziki, hakika mtangazaji utaona mabadiliko, maana kwa wakati huu au kwa muhula huu naamini hakuna kitakachoshindikana, mambo yatakuwa mazuri.
Smalto mzee Babazi, utatumia nguvu gani ili wasanii wa Baraka Flavor waache kukimbia media?
En fait, mie nilisemaka depuis juzi, unaona kama shie ni mwangaza, eh? Shie ni mwangaza wa kusensibiliser ba artiste. Juzi nilikuwa ku studio ya nani ya TKTV, nikasema kama ya même des fois tutakuwa tunaorganiser manani ma conférence débat, tunainvite batu ya mamedia, tunainvite ba nani ba artiste, tunainvite ba DJ na tunainvite hata batu wengine ya manganda maalimentation juu ya kufanya sensibilisation na kuwaonesha nini, kuonesha kuelewesha artiste media iko na maana gani kwako, na weye mtu wa media ifo kukuelewesha kama artiste na weye iko na muhimu gani kwako. Tunaenda tu nishaka constater sana media za mingi hapa kwetu zinajibase sana kwa mambo ya politiki, ndo za mingi zinajibase sana vile lakini sikiliza, hapana, lakini ifo tunafika muda kunakuwa équilibre ya même des fois vile vinakuwa na nafasi yake, sanaa nayo inakuwa na nafasi yake.
Ndio wasanii wanakimbia.
Sanaa yetu inatupiliwa, alors shembo wa kuikamata tunaitia nafasi. Kama nilisema juu ya mastudio, una comprendre Ukirudia nyuma, kama ulikuwa pa Baraka depuis zamani vers ma 2016, 17, 18, 19, 20, Fils Imperial ilikuwa na studio ya makali sana. Uliona ile studio?